Katika kuelekea tunasema kwamba msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, msimu wa mwaka 2024 25, ikiwa kwa sasa hivi tukiwa tunaendelea kwenye zile harakati za tetesi za usajili, lakini pia usajili kwa hapa nchini Tanzania. Na kwa siku ya leo niko hapa na Dickson Mpilipili, mtazamaji wa SAUT Digital. Nikukumbusha tu ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi kutufuatilia kwa ajili ya kwenda kufahamu mawili matatu kuhusiana na soka la Tanzania, tukiwa na mchambuzi wetu nguli kabisa hapa, tunasema kwamba kutoka hapa kanda ya Ziwa, Dickson Mpilipili. Na Dickson Mpilipili, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Bwana kwema?
Kwema?
Uko vizuri?
Sana sana. Mungu ni mwema.
Pengine sasa tuzungumzie kwa msimu ujao klabu ya Simba itakuwa kwenye michuano ya kimataifa ikiwepo African Football League. Pengine kwa mjibu wa namna ambavyo wachezaji walioachana nao mpaka muda huu wakiwepo wakina Inonga wameondoka, lakini pia akina Kennedy Juma waliokuwepo wa kikosi cha kwanza, lakini pia Clatous Chota Chama inaelezwa kwamba huenda akahamia katika upande wa pili. Pengine kwa uzoefu wako uliokuwa nao kwenye soka hili la Tanzania, pengine ni kitu gani ambacho unakiangalia kwa upande wa klabu ya Simba? Ni sahihi kuacha wachezaji ambao walikuwa wa kikosi cha kwanza kwa msimu uliopita na kubakisha baadhi ya wachezaji kwa msimu huu?
Yeah, of course kila ni sahihi au sio sahihi inategemea sana na mahitaji ya klabu. Tukianza kutoa mfano kwa Enoch Inonga, ni moja kati ya mabeki bora kuwahi kupita kwenye klabu ya Simba. Na tunaelewa kwamba football ni biashara na biashara msingi wake mkubwa ni bidhaa. Enoch Inonga ni bidhaa ya Simba. Katika mazingira haya hivi sasa katika klabu ya Simba, Enoch Inonga unaona kabisa kwamba Simba walikuwa na stahili kuweza kumuuza ili waweze kupata fedha. Simply why? Ni kwa sababu ukiangalia amebakiza mkataba mwaka mmoja. Katika meza ya mazungumzo, Enoch Inonga alikuwa anataka kuondoka katika klabu ya Simba. Sasa kama Simba angeendelea kumng'ang'ania, maana yake hata kiasi cha fedha ambacho amekipata kutoka FAR Rabat asingeweza kukipata kwa msimu ujao kama angeondoka kama free agent, kwa sababu mchezaji asipokuwa na utayari wa kucheza kwenye klabu, maana yake atasubiri tu mkataba wake kufikisha miezi 6, aende kusaini pre-contract na timu inayomhitaji, alafu amalizie miezi 6 iliyobaki na mwisho wa siku anaondoka bila nyinyi kupata kitu. Kwa hiyo Simba amepata, Inonga pia naye akapata nafasi ya kwenda kucheza katika eneo lingine. Lakini jambo la msingi kabla hajamuuza Enoch Inonga, nitegemea sana kuona ama nategemea sana kuona Simba tayari wameshaingia mawindoni kupata replacement ya Enoch Inonga. Ndio, Lameck Lawi ni center back mzuri na mfahamu tangu akiwa Misungwi huko, baadaye akaenda KMC under 20. Amecheza vizuri sana katika mashindano ya vijana akipatana na bwana mdogo mmoja anaitwa Jonas Mkweba na wachezaji wengine wa KMC under 20 wakati ule. Baadaye akaja katika jiji la Mwanza, amecheza Copco na ameenda Coastal Union, akacheza katika kiwango bora. Timu ya wakubwa ameitwa national team, hata timu za vijana pia akaitwa, lakini kwangu mimi bado sio replacement ya Enoch Inonga. Wanahitaji kupata mtu ambaye anaweza kavaa viatu vya Enoch Inonga ili Lawi awe sehemu ya kuwapa ushindani
Okay, kila mwaka lakini pia tunasema kwamba mwalimu mzuri ni yule ambaye anawafahamu wanafunzi wake.
kabisa.
Kwa upande wa klabu ya Simba kocha ni Juma Mgunda mpaka sasa hivi taarifa rasmi zinavyosemekana, lakini kwako wewe ukiwa kama mtaalamu wa soka, pengine tuangalie kwa upande wa Simba. Ni sahihi kuendelea kubakia Mgunda, lakini pia kwa wachezaji waliokuwepo kwa sasa hivi kuna kitu gani ambacho nakiona pengine kwa msimu unaokuja, ikiwa wachezaji wenye uzoefu baadhi yao wanaonekana kuondoka, lakini pia wengine wakibakishwa? Kwako wewe ni kitu gani ambacho unakiona kwa klabu ya Simba ya msimu ujao?
Kabla hujaanza kutafuta wachezaji na kuanza kutengeneza mikakati, lazima uangalie ni nani ambaye ni kiongozi wa benchi la ufundi. Kama Simba wanataka kuendelea na Mgunda, it's better wangemtangaza kama kocha mkuu, ili sasa sajili ambazo zinafanyika mwisho wa siku ifahamike kwamba ilikuwa suggested na head coach ambaye ni Juma Mgunda. Kama hawataki kuendelea na Juma Mgunda kama head coach, wanapaswa kutambulisha coach mwingine ili huyo kocha aweze kuwa sehemu ya mabadiliko na uendeshaji na usajili huu ambao umekuwa ukiendelea. Kwa sababu mwisho wa siku kama viongozi wataendelea kufanya usajili ambao wao wanautaka kwa mahitaji yao na malengo yao, kocha atakuja, hata wale watakao wasajili ambao wanatajwa kina Debora, kina Joshua Mutale wanaweza kawa sio chaguo la kocha na timu ikaendelea kustruggle vile vile. Kwa hiyo nafikiri Simba wanahitaji kwanza, before hawajasafiri kwenda Ismailia, wanahitaji kutambulisha kocha. Yaani lazima wawe na kiongozi wa benchi la ufundi head coach ili mambo mengine yaweze kwenda katika njia iliyo sahihi. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba inaelezwa kwamba wanaachana wachezaji muhimu. Tayari ameshaondoka Enoch Inonga. Jina linalotikisa zaidi ni Clatous Chota Chama, si ndio? Sasa kama jina linalotikisa zaidi ni Clatous Chota Chama, mimi binafsi ningevaa viatu vya mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwenyekiti wa bodi Mo Dewji, au wangekuwa kwenye mamlaka labda ya Chama anaondoka ama abaki Simba. Nachokiona kwenye uendeshaji wa klabu ya Simba, Simba ili wawe uhuru na wawe timu bora, inabidi wamruhusu Chama aondoke.
Kwa nini aondoke na asisalie ndani ya kikosi cha Simba?
Chama ni choir master wa klabu ya Simba kwa muda mrefu, tangu ambapo ametua Tanzania akitumia klabu ya Simba, amekuwa ni mchezaji ambaye anatazamwa zaidi, ndiye moyo wa klabu ya Simba kwa muda mrefu sana. Sasa muda mwingine mchezaji akikaa kwa muda mrefu kwenye klabu na ubora wake unaweza kana ukaa ule ule au upungua kidogo, ama akaathiri mwenendo wa usajili na mwenendo wa uendeshaji wa timu, hata uchezaji wa timu inavyocheza. Ndio maana timu nyingi ambazo huwa zinafanya vizuri, muda mwingine wanapoamua kuachana na wachezaji wao muhimu, sio kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu ya kutengeneza timu katika mwelekeo mwingine. Cristiano Ronaldo alikuwa katika wakati mgumu sana kucheza wakati ambao Raul Gonzalez anacheza pale Real Madrid, kwa sababu wakati ule king wa Santiago Bernabeu alikuwa Raul Gonzalez, na Ronaldo ilimlazimu kuvaa jezi nambari 9, Raul akaendelea kuvaa jezi nambari 7, ile hali Ronaldo ametoka United akivaa jezi nambari 7 na tayari ile CR7 ilikuwa ishafahamika. Kwa hiyo alikuwa anacheza nyuma ya kivuli cha Raul. Baada ya Raul kuondoka kwenda Ujerumani, unaona sasa Ronaldo alianza kutengeneza ufalme wake.
Kwa hiyo tuelewane kwamba
Same pia, kabla sijamaliza, same pia kwa Messi na Ronaldinho. Baada ya Ronaldinho kuondoka, Messi alianza kutengeneza ufalme wake. Ingewezekana labda Raul na Ronaldinho wasingeondoka FC Barcelona na Real Madrid kwa wakati ule na wangeendelea kubaki kwa muda mrefu, labda kina Cristiano Ronaldo na Messi wasingekuwa bora, kwa sababu tayari walikuwa wanacheza nyuma ya kivuli cha wachezaji wengine. Sasa same pia kwa upande wa klabu ya Simba. Chama kwa muda mrefu sana wachezaji wengi ambao wamekuwa wakisajiliwa wanacheza nyuma ya kivuli cha Chama. Kwa hiyo huu ni wakati ambao ukiangalia umri wa Chama tayari umesogea. Anaenda miaka 34 sasa hivi. Ukiangalia namba za msimu uliopita, aina ya idadi ya mechi alizocheza msimu uliopita, hata uwezo sio kama ule ambao aliokuja nao. Kwa hiyo huu ni wakati ambao Simba wanastahili, yani inabidi wafumbe macho, watafune ndimu na wamruhusu Chama aondoke ili waanze kujijenga, kwa sababu hawana pressure sana katika mashindano ya kimataifa. Pressure walionao ni katika mashindano ya ndani. Kwa hiyo wakati huu wanaijenga timu ndio wakati pia ambao watakuwa wanatengeneza malengo, mikakati pamoja na mwelekeo mpya wa club nje ya kuwa na kivuli cha wachezaji wengine, cha mchezaji ambaye anaweza akawa overshadow wengine.
pengine sasa kwa kumhitimisha Dickson Mpilipili, tunaomba utujuze kidogo kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wachezaji wengi wanaondoka, lakini pia wachezaji wanaosalia ni wa kujitafuta. Pengine sasa utuambie kwako wewe, kwa klabu ya Simba ni sahihi kusema kwamba msimu ujao pengine inaweza ikaja na mapinduzi ya kuchukua ubingwa, au ni vile tunasema kwamba itakuja challenge wale ambao wanakwenda kuchukua ubingwa?
Unajua kwa nini Simba msimu huu wameonekana kama timu ambayo haijafanya vizuri? Ni kwa sababu haijawa sehemu ya kutoa pressure kwenye ubingwa, haijamaliza nafasi ya pili. Licha ya kwamba walikuwa wanashindana, lakini kuto kumaliza nafasi ya pili kumewashusha thamani zaidi. Kwa hiyo ili uwe na uwezo wa kufanya vizuri lazima upate msukumo mwingine ambao utakufanya ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo nafikiri kama kuna kitu ambacho Simba wanahitaji kukirudisha kwenye himaya yao haraka iwezekanavyo ni ubingwa wa ligi ya Tanzania, ili wape nafasi pia kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa msimu ujao na kurudisha hadhi yao. Wanafanyaje?
Lazima wawe kitu kimoja. Upande wa mwekezaji, upande wa wanachama, benchi la ufundi na mwenendo mzima wa club lazima wazungumze lugha moja na kila mmoja play part yake ipasavyo. Huo ndio utakuwa msaada wa Simba pengine kutetea ubingwa na kushiriki ligi ya mabingwa msimu huu.
Okay, asante. Kuna swali jingine nitakuuliza off mic. Baada ya hapa nitakuuliza swali jingine. Bwana mtazamaji wa SAUT Digital, ni Dickson Mpilipili huyu kutoka hapa jijini Mwanza, mchambuzi wa masuala ya soka, lakini pia ni mtu ambaye soka nalijua, sio kuchambua tu, lakini pia kucheza, si unacheza?
Ah, kabisa kabisa, kocha kabisa, kocha wa boli.
Ni kocha huyu.
Bwana, kama una timu yako na kocha basi Dickson Mpilipili yupo. Bwana, mimi nikushukuru sana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, Facebook, lakini pia bila kusahau Instagram na YouTube, kwa kuandika anwani moja tu ya SAUT Digital. Kutoka hapa, jina langu naitwa Philemon Mawazo. Hii ni SAUT Digital. Endelea kufuatilia, tutakujuza kila kinachojiri.